Kuanzia 1st February 1965 nilianza kufanya kazi hiyo, uandishi wa habari, piga picha, picha za harusi, birthday parties, lakini hasa nimeshughulika na mambo ya habari. Katika kufanya kazi kama hizo, pesa huioni, lakini unajaribu kujitolea kuleta lile, una build bridge baina watu na serikali, sababu unajaribu kusambaza zile shughuli za serikali na nini. Na hapo mimi nimechangia kwa uwezo wangu, lakini sio kwamba nimechangia ambao huwezi ukasema bila hiyo serikali isingeendelea. Kama sio mimi, wengine watafanya kazi hiyo. Baada ya kuondoka hapo nilikwenda kufanya kazi huko Dar es Salaam. Nilifanya kazi kwenye gazeti la serikali ya Tanganyika Standard Newspapers Limited kuanzia 1972 na kuendelea mpaka 1974. Nikaacha kazi huko na nikaanza kufanya shughuli zangu mwenyewe. Hapo ndo nilipata fursa ya kufanyia kazi kampuni za nje kama Associated Press, United Press, International Television News na hali kadhalika. Na lazima niseme hiyo kazi yangu haijakamilika kama sitasema katika mapambano ya liberation struggle ya Southern Africa. Hapo ndo nimepata uzoefu kubwa sana katika shughuli zangu za kikazi ya uandishi wa habari na mpiga picha wa film na still picture. Siku zile tulikuwa hatuna kamera kama hii ya siku hizi digital au nini, tulikuwa tunatumia film 16 mm film, na hiyo niliweza kupatia sifa zangu ulimwenguni. Lakini ilikuwa bahati mbaya zile kamera na kila kitu muda wake ikamalizika kabla niweze kuchuma na kununua digital au video cameras ambao zilikuwa zinatumika zile kanda. Sasa nikasema sina uwezo, lakini still nilikuwa na uzoefu, niliwahi kufanya kazi na majina makubwa makubwa kama kina Jenerali Ulimwengu, kama David Martin, kama David Wakati, kama aliyekuwa rais ndo alikuwa managing editor wangu Benjamin Mkapa, alikuwa Semi Mdee mwandishi wa Rais Nyerere, pia alikuwa mhariri wetu wa Daily News na wengi wengine ambao majina pengine nikitaja basi hiyo kanda la hapo kanda hiyo video itamalizika, lakini my experience ilikuwa ni nyingi. Lakini baada ya kurudi hapo Zanzibar, niliongoza Zanzibar Press Club kwa kipindi cha 2 years, na katika hiyo 2 years nilijaribu kujenga ile uhusiano na uzoefu kwa anzisha zile kongamano na kukaribisha wageni kuja kuzungumza na waandishi wa habari ili wapate ile confidence kwa zungumza na hao watu. Manake wanaita kwa Kiingereza tunaita confidence building, ambao ukitaka kumhoji mtu uwe na huogopi, hutetemeki. Mimi nakwenda kuzungumza. Nawaambia kila siku, hata hao wasanii juzi nimewaambia, ikiwa unafanya performance kwenye stage, basi ufikiri hao watu wote wamekaa, usiwaogope. Just look at them as normal human beings ambao wako sio kama akiwa kiongozi akiwa nani, don't hesitate, wewe fanya kazi yako. Sasa hapo imefika wakati sasa hivi tangu 1964 mpaka kesho kutwa hapo tutatimiza miaka 60, na mambo sasa hivi imekuwa digital, mambo imekuwa. Kwa hivyo ukifanya kazi leo huwezi kulaza hiyo habari ukasema nitaifanyia kazi kesho. Kazi katika uandishi wa habari huna uwezo kulaza hiyo story.
Kama unataka kupata sifa, basi ujaribu kupata ile exclusive. Wenzako macho watafute. Mimi nitakupa mfano moja. Ilikuwa wakati fulani niko Dar es Salaam, nilikaa ofisini sina kazi, na najua kwamba saa fulani anakuja huyo waziri wa Fransa kutoka Paris. Basi mimi nikaenda zangu straight airport. Nikaenda pale wakati ule Benjamin Mkapa alikuwa Minister for Foreign Affairs. Basi nikaenda pale, hata hakuna hata wale protocol hawajafika, mimi tayari niko airport. Nikakaa, lakini nimekuta vijana wamefika pale airport, wamepanga tu. Nikadhani hao sijui nani wamekuja kumpokea, lakini baada kuna jamaa mmoja akanijulisha, bwana, hao wametoka mlimani, hao wanafunzi. Nikamwambia basi wanafunzi wamekuja kumpokea? Anasema wamekuja kuandamana. Nikamwambia nini tena? Anasema basi mimi nikaenda nikauliza jamaa, wakasema ndio tumekuja kuandamana protest huyo waziri ambao wa Faransa walikuwa hawa, hiyo mambo yao walikuwa haipendezi. Hapo mimi nikaambia sasa mtaandamana hivyo hivyo? Anasema tuna mabango. Nikamwambia vipi? Basi wametoa mabango, walificha isionekane kabla, wakatoa. Nikamwambia nisome. Niko na mabango 1 2 3 4 5. Wako wote wamebeba, wanazo, walificha. Lakini mimi nimewahi kupiga film 100 feet, maanake siku zile 100 feet roll. Basi nikapiga, na hapo hapo airport kuna ndege ya British Airways inakwenda London. Mimi nikaitoa ile film, nikaweka kanda, nikasafirisha. Sasa nangojea yule mgeni aje nipige picha.
Mgeni
Basi mwenzangu ambao anapiga picha kwa ajili ya BBC kaja hapo baadaye,
hakupata ile.
yeye hiyo hakufanya, alikuwa hajui na mimi sikumwambia. Sasa yule kaja, na mimi nimefanya hiyo. Mimi bukheri nimekaa sijui lolote wala sikumwambia. Nikapiga ile arrival yake, anapokelewa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa Mkapa marehemu sasa. Basi sasa tukaenda Kilimanjaro Hotel pale, pia walikuwa vijana wengine pale wanaandamana, nikapiga. Lakini siku ya pili yule mwenzangu alipata lawama kutoka ofisi yake ya London. Anasema mbona hao opposition ambao UPITN wamepata hiyo exclusive na wewe ulikuwa wapi? Na siku zile bwana wamefurahi, wameniletea congratulation message, lakini sio hiyo tu, na zawadi, bonus. Nikasema asanteni.
You mean money?
Yes, ilikuwa $200 wakaniletea. I'm talking 70s. Pesa nyingi, pesa nyingi. Na so same thing, ikiwa utakuwa very nini unasema imaginative, unatumia ile instinct yako, basi utaweza innovation, unafanya mambo mengi.
Innovation.
Mimi nimezaliwa 20th September 1947, ambao sasa hivi inakaribia almost 76 nimetimia tayari, na sasa hivi mimi almost nimefanya kazi katika fani hiyo ya uandishi wa habari, lakini nilikuwa zanzibar, nilikuwa kiongozi, vice chairman wa Zanzibar Press Club. Nimejaribu kuendeleza na hapo walipofika, nashukuru kwamba wamepiga hatua, lakini hiyo sio hatua ambayo unaweza ukasema we are still they have a long way to go. Still they have a long Bi Shifa yuko pale, hao wengine wote ambao mimi pengine kwa majina sikumbuki, lakini Bi Shifa ametusaidia sana hata wakati mimi nipo pale, Ametusaidia sana. Kwa hivyo Stone Town nimezaliwa katika nyumba namba 70A Shangani, Stone Town, ambao nyumba ile family tulikuwa tunakaa tangu 1935 mpaka leo. Kaka yangu yuko pale, anaishi pale, ana disability, anatembea na wheelchair. Kwa hivyo tuna roots history ya Zanzibar hapo tu, hapo family, na hiyo haiwezi kufutwa hata kidogo. Lakini sisi waandishi wa habari tunatakiwa tuwe, kama tumechagua fani hiyo ya uandishi, basi our concentration itakuwa tunafanya kazi yetu. Wacha hao wengine ambao wana kazi zao, wadaktari wafanye kazi ya udaktari, walimu wafanye kazi ya ualimu, wanasiasa wafanye kazi yao ya usiasa, engineers wafanye kazi yao. Sisi tunaangalia kazi zetu, because you have to cover. Akiwa daktari anafanya kazi yake, unafanya kazi yako. Wanasiasa wakifanya kazi yao, unakawa. Lakini ukiwa na ufuasi wa chama kimoja au wafuasi wa kitu kingine, basi hapo unaharibu profession yako, because mimi maisha yangu sikufuatilia kwa mwanachama wa chama kimoja ala niwe mimi na warafiki chama huyu na chama huyu. Tena mimi rafiki yangu sana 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 sasa hivi ni Ali Amer, ambao ana maskini, Mungu ampe maisha marefu, yupo Donge amekaa, na hivi karibuni mimi nilipokuja nilikwenda kumwona.
Ni retired.
Yuko anaishi pale kwake. Pia nimekwenda kumwona huyo waziri wa sharia, Mwalimu Harun Selemani. Kwa hivyo mimi pia nikipata fursa kuwaona hao wengine nitakwenda kuona, lakini mimi always I believe education katika kila jambo ni muhimu. Wewe mtu ataweza kunyang'anya pesa zako, saa yako, kalamu yako au nini, lakini hakuna mtu atakunyang'anya elimu yako. Elimu ni muhimu. Elimu ni hatua ya mwisho.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.